Yes, mambo vipi, mambo vipi? Hii ni Bdazzo TV. Make sure msubscribe kwa kubonyeza button nyekundu chini ya video hapo, ili wa kwanza kupata notification kali na zile stories zote ambazo zinakuwa zina trend na ku make headlines. Story ambayo imenifanya nije kwenye mic right now ni issue nzima ya Harmonize pamoja na Richard Mavoko. Namzungumzia Rich Mavoko, mtoto wa mama Richard. Right, tunajua kwamba mwaka jana Juni 2019 mtu mzima Richard Mavoko aliweza kusign out kwenye lebo kubwa kabisa Afrika, naizungumzia ni WCB Wasafi. Yes, baada ya hamu ya Rich Mavoko kujitoa WCB Wasafi, hajaeleza kinagaubaga kwamba issue gani au kitu gani kimempelekea mpaka kujitoa katika lebo kubwa Afrika, naizungumzia ni Wasafi. Tukukaa sana, tukukaa sawa muda mfupi by the way, na tukamuona Konde Boy anajiita Konde Gang aka Jeshi, na hivi karibuni tumeona amejipiga tattoo kali ya mnyama mkali anaitwa kama anafahamika Tembo, na design Tembo ndo ni mnyama ambaye anatawala mbuga. Umeona, kwa inaonyesha kwamba Konde Boy naye design kama ameanza kutawala muziki wa Bongo Flava kibongo bongo. Yes, tuende kwenye point. Point ipo hivi. Baada ya Harmonize naye kujitoa, kulikuwa na ushindani mkubwa sana kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz katika soko zima la Bongo Flava. By the way, tunaona kwenye posti tofauti tofauti za Diamond Platnumz pamoja na Harmonize wanaonesha kama design fulani hivi wanatambiana. Ila tumeona kwamba pia Harmonize baada ya kujitoka alikuwa amejipanga vizuri kabisa. Aliachia ngoma moja ilienda kwa jina la Uno, iliweza kufanya vizuri poa, imeweza kufanya poa sana na kutrend sana. Alishika namba moja kwenye chati za Afrika na kupitia digital platform tofauti tofauti. Yes, tumeona mafanikio ya kipekee yake Harmonize baada ya kutoka katika lebo kubwa Wasafi. Pointi ya msingi hii hapa, Richard Mavoko yupo wapi? Hilo ndo swali. Pia unaweza ka drop ya comments, mimi nitapita nayo. Sasa leo mic ndio imenifanya nipaze sauti yangu, maana watu waliniambia kwamba amenimiss sana by the way. Kitambo sana, long time hawajanisikia niko katika microphone. Hii ni kutokana na shughuli mbalimbali za kiuchumi pia za kimaendeleo zimenifanya niwe busy kidogo, ila today nipo katika microphone. Story ambayo imenileta hapa ni hii hapa ya mtu mzima Richard Mavoko. Rich Mavoko amesepa Wasafi, lakini design fulani tumeona kama amepotea. Ya, umeona bwana? Richard Mavoko sasa tukapiga naye story mbili tatu, tulifanya naye exclusive interview na alichokieleza ni kwamba yeye anasikilizia tu bakani baada ya kutoka WCB Wasafi hajaachia ngoma yoyote. Yupo kimya, ametulia, hatujajua anafanya issue gani. Ila tetesi za chini kwa chini inasemekana kwamba Richard Mavoko ni mlevi wa kupindukia. Unaizungumziaje hiyo issue? Ina ukweli wowote? Mimi na wewe hatujui. Kikubwa nini? Kikubwa ni kuendelea kuifuatilia Bdazzo TV ili uweze kupata updates na zile information kali, maana si ndo wazee wa udaku udaku design fulani kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook na Twitter, bila kusahau Instagram, kwani social media design ndio imekuwa kama ndio platform ya kutupa si habari. Umeona bana? Yes, sasa issue ipo hivyo. Richard Mavoko inasemekana kwamba alirudi WCB na kuomba msamaha ili aweze naye kuingia tena Wasafi, lakini hiyo chance ya kuipata tena, kwani tunaona kuna mwanadada mpya kabisa anaitwa Zuchu na anakinukisha kinaga ubaga na design kama anataka awatulize hivi madada wote katika game ya Bongo Flava. Hiyo nayo imekaa poa sana. Tutamtafuta pia Zuchu na tufanye naye exclusive interview. Yes, drop your comment hapo. Mimi nataka comment yako. Je, Richard Mavoko kwenye game ameweza kuimaintain vizuri baada ya kutoka WCB Wasafi au amezingua? Asante sana, mimi naitwa Halidi Saidi. Make sure na subscribe hapo kubonyeza button nyekundu chini ya video andika subscribe ili wa kwanza kupata notification zote kali. Pia usisahau kupitia mitandao yetu ya kijamii yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Jina ni moja tu, ni Bidazo_TV. Mimi na sign out. Asante.